Mradi wa ujenzi wa barabara kuu na reli ya kisasa kutoka bandari ya Lamu hadi Ethiopia na Sudan Kusini, LAPSSET, unaendelea na yaonekana kuna vikwazo vinavyoandama mradi huu. Tayari kuna suitafahamu ambayo imechipuka kuhusu idadi kamili ya wanaostahili kupewa fidia. Stakabadhi kutoka kwa wasimamizi wa mradi huu inaonyesha orodha ya watu 146. Ingawa maswali yameibuka kuhusiana na majina yao, kwani baadhi yao yana sahihi moja mbele yao. Orodha nyingine inayodaiwa kutayarishwa na serikali ya kaunti ya Lamu ina jumla ya watu 72 wanaostahili kufidiwa. Orodha hizi zote hata hivyo zimetolewa, huku wizara ya ardhi ikidai kuwa shughuli ya usorovea ili kubaini watakaoathiriwa na mradi huu ili wafidiwe bado haijafanyika.
Lakini hakuna survey imefanywa hapa Kililani. Kwa hivyo itafanywa na nyinyi mtaelezwa.
Na kuwa yaonekana kuna majina gushi ya watu ambao hata hawamiliki ardhi yoyote Lamu.
Ukiangalia area hii yote huoni kama kuko mtu anaweza kusema hii ardhi ni yake, na hii yote haijakuwa surveyed hapo mbeleni, lakini imekuwa na interest kubwa sana watu wakisikia kuko na hii LAPSSET project.
Inaarifiwa kuwa wote walioathirika wanastahili kupewa kiasi cha shilingi milioni 1.5 kwa kila ekari kama fidia kwa ujenzi wa bandari ya Lamu na barabara kuu na reli kutoka Lamu kuelekea miji mingine. Hili yaonekana limevutia watu wengi eneo hili.
Cashew nuts and these are coconuts. So this will be compensated. And when you look around, this is about one of them that is like this. Others are not like this.
Cha kusikitisha ni kuwa huenda kuna ulaghai ambao iwapo serikali itawafidia wote walio kwenye orodha, basi itapoteza kima cha karibu shilingi bilioni 1 kama fidia kwa njia ya ulaghai.
That they are now going to be thoroughly investigated. That I'm going to write to the CID director, I'm going to write to Anti-Corruption Commission so that they also come forward and they show where the land is, because there was an intention also to cheat the government.
Ndicho kibarua ambacho kinakabili kikundi cha masorovea wanaostahili kuanza shughuli ya kubaini ni nani wanaostahili kufidiwa.
Kuanzia Saturday, Jumamosi hii, watu wanatakikana mtu asimame kwake. Surveyors wangu watakuwa hapa, na tukimaliza next week Thursday tutakuwa tumemaliza surveying ya hii ardhi, na wapewe their title deeds ili tuongee na.
Mradi wa LAPSSET ni mojawapo ya nguzo muhimu za ruwaza ya mwaka 2030. Patrick Injendi, Citizen Nipashe.